Kaunti ya Uasin Gishu ndiyo kaunti ambayo inazaana kwa kiwango kikubwa, na la kushangaza ni kuwa asilimia 47 ya kina mama hawataki kupanga uzazi. Kufikia sasa kaunti hii ina idadi ya watu milioni 1.2.
Uasin Gishu, because of Eldoret town, this is the most populated county out of the 6 counties I'm in charge of, at 1.2. With an annual increase of 3.8, I'm anticipating that in the next 5 years, that is by 2022, we should be almost 1.5 million.
Kwa siku moja tu zaidi ya watoto 40 huzaliwa katika hospitali ya rufaa na mafunzo ya Moi, hii ikiwa idadi ya watoto zaidi ya 15,000 kwa mwaka.
And if you calculate per day, it comes to an average of about 40 deliveries in a day. So at that level, we are perhaps maybe just the second highest in hospital that has the second highest number of deliveries per day. And you can see that MTRH in a year delivers or adds to this population plus other counties, it adds 15,000 people in a year. Yeah, or an average of almost 50 in a day. So you can begin to understand that it's a high volume kind of deliveries.
Kulingana na utafiti wa shirika la serikali linalohusiana na upangaji uzazi, kaunti hii inaongoza pakubwa kwa viwango vya watu wanaozaana kaskazini mwa bonde la Ufa. La kusikitisha ni kuwa wengi wa wale wanaopata ujauzito na kujifungua ni wasichana wadogo walio chini ya umri wa miaka 18.
Teenage pregnancy is high. Like, pick randomly 5 girls, put them there. You will find that at least one has given birth to her first child, or she is pregnant with her first pregnancy. This one is alarming. At this age, a teenager has to be in school.
Kulingana na shirika hili, watu wa Uasin Gishu wana miaka 56 kuishi ulimwenguni.
When I talk about life expectancy, I mean the total number of years a person can live. We have people in this county that are beyond 55 years, but on average it's about 56 years. This one is still below. We need to raise this. How do we raise this? If it is, we shall have a quality and a healthy population that all the necessities are provided.
Utafiti huo umefichua kuwa asilimia kubwa ya watoto wanaozaliwa hapa hawapati chanjo, jambo ambalo lilipelekea vifo vingi vya watoto ikilinganishwa na kaunti zingine.
Like in 2014, we are talking about only 57.4% of our total number of children born in this county being immunized. Where is almost 42% going to? And that's why we are still talking about high infant mortality rate or high under 5 mortality rate.
Ili kukabiliana na swala zima la idadi ya kupindukia ya watu, wajuzi wa mambo wanakubaliana kuwa serikali ya kaunti inapaswa kutoa hamasisho kwa wakaazi na kuelezea umuhimu wa upangaji uzazi.
If anything is not done, then in 5 years to come, we shall be talking about almost 1.5 million. And considering the available resources and even what the county receives from the National Treasury, it may not be able to meet the needs of these people. So we must put in place measures, and all stakeholders should come on board.
Wakazi wa kaunti ya Uasin Gishu wanaonekana kuyafuatilia maandiko matakatifu kwa kuzaa na kuujaza ulimwengu, lakini swala ibuka ni je, wapange au wasipange uzazi?
Watu wazae, wazae. Kwanza mimi mwenyewe niko na 6 na bado sijaolewa. Tangu walete hospitali ya bure, maternity ya free. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta penye huko, ulifanya jambo ya maana.
Watu wazae, wasipange uzazi, maana serikali ilileta maternity ya free, watu wasifungie watoto kwa tumbo.
Tuzae watoto, tuzae watoto, mandugu zangu, vijana wenzangu, tuzaeni watoto. Unapata mama ananona, unafikiri unamlisha, kumbe ni madawa, ambapo pia inamdhuru pia yeye. Ananona mpaka anakosa shape.
Tangu enzi ya zamani hakuna pahali imeandikwa ati upange uzazi. Mungu alileta watu wazaane, wajaze dunia.
John Wanyama, Nipashe Weekend kutoka kaunti ya Uasin Gishu.